بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Kwanza kabisa na kuhusieni kadhalik na ihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao watayajalia maisha yao katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama matangazo yalivyotoka kwamba kwa wakati huu insha Allah ta'ala tutakuwa na muhadhara ambao ni muhimu sana. Muhadhara huu inda ahli sunnati wal jamaa, wa watu wa sunna na jamaa. Na muhadhara huu unafanyika kwa munasaba wa maneno yaliyozungumzwa hivi karibuni dhidi ya ahli sunnati wal jamaa na mmoja katika asatidha wa kisufi kwa jina akiitwa Awadhi. Huyu bwana alidai kuwa yeye ni miongoni mwa majirani zetu, kwa maana ya kwamba anapatikana mazingira ya karibu na mazingira haya ya msikiti wetu. Akazungumza maneno ambayo ilikuwa hatuna budi sisi isipokuwa lazima tubainishe haki na kuweka sawa pale alipoharibu. Lengo na makusudio ni kuisimamisha na kuiweka sawa sharia na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na msingi huu, msingi wa kubainisha na kuwaradi na kuwakosoa ahlul bid'ati wal inhiraf, ni msingi mkubwa sana katika dini ya Uislamu, na natija yake walillahi alhamdu wal minna ni kubwa sana lau kama watu watayazingatia yale yaliyosemwa na kuyafanyia kazi, na ikawa urudud hizi zinafanyika katika misingi ya kiilmu. Sasa huyu bwana Awadhi alizungumza katika moja ya misiba iliyotokea hivi karibuni kwamba sisi ni watu ambao tunapinga masala ya khitma, na tunapokwenda katika majlisi ambazo ndani yake panasomwa khitma, sisi hukaa mbali na sehemu hizo, lakini baada ya hapo tunakuwa wote pamoja katika chakula, kuonyesha kwamba sisi ni watu ambao tunapenda sana chakula, tunalikimbia jambo la khitma, lakini inapokuja katika upande wa kula tuko nao pamoja. Tukaona hapana budi maneno kama haya kuzungumzwa na kuwekwa sawa. Lengo na makusudio ni kudhihirisha msimamo wetu sisi katika masala haya ya kula misibani, lakini pia kuidhihirisha haki na usahihi wa dini ya Uislamu juu ya masala haya, na kuijulisha jamii pia inayotuzunguka kwa nini sisi ahlu sunnati wal jamaa tunapokwenda katika misiba mbalimbali, kwa nini sisi huwa hatuli misibani. Nitaweka kipande kidogo cha sauti ya huyu bwana na maneno aliyoyazungumza, kisha baada ya hapo insha Allahu taala tutaingia katika bayani yetu insha Allahu taala.
Watu wakitatizika, mimi pale kwangu niko karibu na hao wenzangu sana. Na siku ile mwenyekiti, kwanza mimi nilishukuru sana, nilishukuru sana vya kutosha. Mimi niko na hao wenzangu karibu sana, wanakataza mambo haya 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 haya, lakini wana wanapita kwenye dua, wakati sisi tunaomba dua wanakaa ukumbini, lakini muda wa kabla kabla ukifika tunakula wote. Kwa nini?
Naam, tumeiweka sauti yake japokuwa rekodi haikutoka vizuri, lakini alhasil anachokizungumza huyu bwana ni kwamba sisi huwa tunakuwa nao mbali katika kipindi wakati khitma inafanywa au dua zikiwa zinasomwa, lakini unapofika muda wa kula basi sisi tunakuwa pamoja nao katika kula. Sasa mimi leo nilitaka kuzungumza kwa uchache msimamo wetu sisi ahli sunnah wal jamaa kuhusu kadhia ya kula msibani. Nikaandaa uraiqat, vijikaratasi vichache kwa lengo la kubainisha ni yapi ambayo sisi tumeyasimamia katika jambo la kula misibani. Lengo ni kwamba talaba wafahamu bil adilla, kwa dalili, lakini kadhalika kuyaweka sawa mazungumzo ambayo aliyaharibu huyu bwana Awadhi katika msiba, lakini kadhalika kuwafahamisha jamii kwa ujumla inayotuzunguka kuhusiana na msimamo wetu sisi juu ya kula misibani. Na nikaupa muhadhara huu unwan inayosema limadha la naakulu at-ta'ama li ahli al-mayyit, kwa nini sisi hatuli chakula kwa wafiwa? Kwa nini sisi hatuli chakula kwa wafiwa? Au katika mabano hukmu akli at-ta'ami li ahli al-mayyit, hukmu ya kula chakula cha wafiwa, hukmu Ya kula chakula kwa wafiwa. Baada ya utangulizi ambao umetangulizwa katika muhadhara huu, awalan, jambo la kwanza kabisa, as-sunnatu, jambo la sunna, an yubadira al-jiranu wal aqaribu wal asdiqa'u, ni kupupia na kukimbilia majirani na watu wa karibu na marafiki, bisun'i at-ta'ami, katika kuandaa chakula, wa ihdaihi, na kukitengeneza chakula, li ahli almayit, kwa ajili ya wafiwa. Kwa hivyo jambo la kwanza tumefahamu kwamba sunna katika sharia ya Uislamu ni wale majirani na wale ndugu wa karibu na marafiki, wao ndio watakikana kuandaa chakula kwa ajili ya wafiwa. Na haya maneno tumeyatoa wapi? Kwamba sunna sisi ndio tutatakikana sisi kuandaa chakula kuwapelekea wafiwa, na sio sisi kwenda kula msibani. Sisi wengine ambao sio wafiwa ndio tunatakikana kuandaa chakula kuwapelekea wafiwa. Haya tumeyatoa wapi? Haya yametajwa inda al-Imam Tirmidhi, na hadithi hii ameihasanisha al-Imam Tirmidhi, hadithi nambari 998, na yanapatikana inda al-Imam Abi Daud. Kadhalika yanapatikana maneno haya kwa al-Imam Abu Daud rahimahullah ta'ala, hadithi nambari 3132. Kadhalika al-Imam Ibn Majah hadithi nambari 1610, na amehasanisha na kuyapa daraja ya hasan al-Imam Abu al-Fida Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, kadhalika al-Imam Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala. Lima thabata an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa yale yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu lamma balaghahu maut ibn ammihi Ja'far ibn Abi Talib, ya kwamba pindi ulipomfikia yeye Rasul alayhi salatu wasalam umauti wa mtoto wa ammi yake Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, fi ghazwati Mu'ta, katika vita vya Mu'ta. Qala, Mtume akasema kuambia familia yake na watu wake, isna'u li ali Ja'farin ta'aman, waandalieni familia ya Ja'far chakula. Isna'u li ali Ja'farin ta'aman, waandalieni watu wa Ja'far chakula. Faqad atahum ma yashghaluhum, kwa hakika limewaendea wao lile la kuwashughulisha wao. Faqad atahum, kwa hakika limewaendea wao, ma yashghaluhum, lile la kuwashughulisha wao. Hivyo haya tunayoyasimamia sisi ya kuwatengenezea chakula wale wafiwa ni sunna min indi rasulina sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama vile ambavyo walivyotaja aima. Kadhalika qala al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, Imam al-madhhab al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris al-Shafi'i rahimahullah ta'ala, imamu wa madhehebu ya Kishafi'i, anasema rahimahullah ta'ala, wa uhibbu lijirani almayit, na mimi napenda kwa yule jirani wa maiti, au dhi qarabatihi, au yule mwenye ukaribu naye, au wale wenye ukaribu naye huyo mayit, an ya'malu li ahli almayit, wafanye kazi kwa wafiwa, fi yaumi yamutu, katika siku ambayo anakufa au amekufa huyo maiti, wa lailatihi, na katika usiku wake, mchana wake na usiku wake, wafanye kazi ya nini? Taaman, ya kutengeneza chakula, yushbi'uhum, chakula ambacho kitawashibisha wao. Fa inna dhalika sunnatun, hakika kufanya hivyo hawa majirani na watu wa karibu na ndugu wengine wa karibu, kufanya kazi ya kuwaandalia wafiwa chakula mchana na usiku, chakula ambacho kinachoweza kuwashibisha wao, kufanya hivyo ni jambo la sunna. Wa dhikrun karimun, na ni utajo mzuri. Wa huwa min fi'li ahli alkhairi, na kitendo hicho ni katika vitendo vya watu wa kheri. Qablana wa ba'dana, Kabla yetu sisi na baada yetu sisi. Intaha kalamuhu rahimahullah ta'ala, yameishia hapo maneno yake al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala min al-Ummi, katika kitabu al-Umm mjalladi wa kwanza ukurasa nambari 317. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, imamu al-madhhab, imamu wa madhehebu ya Kishafi'i, yeye anasema ya kwamba sunna ni wale watu wengine majirani na ndugu wa karibu, wao ndio watakikana kuwaandalia chakula wafiwa. Hii ndiyo sunna. Sasa ikiwa ninyi mnajinasibu na al-Imamu Shafi'i kwamba sisi ni Shafi'ia madhhaba, sisi ni madhehebu ya Kishafi'i, basi msikilizeni Imamu Shafi'i, msikilizeni al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i anatoa maelekezo na mwongozo kuwa sunna ni wale watu wengine majirani na watu wa karibu, wao ndio watakikana kuwaandalia wafiwa chakula na sio wao kwenda kula misibani. Waqala Ibn Qudama, na amesema al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala al-Hanbali, yustahabbu islahu ta'amin, ni sunna inasuniwa islahu ta'amin, kuandaa chakula au kutengeneza chakula li ahli almayit, kwa ajili ya wafiwa, yab'athu bihi ilaihim, chakula ambacho atakipeleka kwa wao, i'anatan lahum, kwa kuwasaidia wao, wa jabran liqulubihim, na kwa kuziunga nyoyo zao. Fa innahum, kwani hakika wao hao wafiwa, rubbama ishtaghalu bimusibatihim, huenda wao wakashughulishwa na msiba wao, wa biman yati ilaihim, na wakashughulishwa na wale watakaowajia wao, an islahi ta'amin li anfusihim, kunako kujiandalia chakula wao wenyewe, yani kuandaa chakula kwa ajili yao wao wenyewe. Hivyo wale watu wengine wa mbali, majirani na ndugu wa karibu, wao ndio watakikana kuwaandalia chakula wafiwa, kwa sababu huenda hawa wafiwa wakashughulishwa na jambo la msiba au wakashughulishwa na wale waliokuja kuwajia wao katika kuwapa ta'zia na kuwaliwaza na kuwapa pole, wakashughulishwa na jambo hilo kunako kutengeneza chakula kwa ajili ya nafsi zao, sio kwa ajili ya watu. An islahi ta'amin li anfusihim, kunako jambo la kutengeneza chakula kwa ajili ya nafsi zao. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala, yameishia hapo maneno yake rahimahullahu ta'ala al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala min al-Mughni, katika kitabu al-Mughni mjalladi wa 3 ukurasa nambari 496. Hawa ni wanawachuoni wawili katika wanawachuoni wakubwa, wametuelekeza kwamba sunna ni sisi watu wengine tusiokuwa wafiwa ndio tutatakikana tuwaandalie chakula wale wafiwa, na sio sisi tutoke majumbani mwetu twende tukajiwekea ratiba ya kula siku tatu mfululizo msibani. Kufanya hivyo ni kwenda kinyume na sunna. Kufanya hivyo ni kwenda kinyume na sunna. Thania, jambo la pili, kariha jumhurul ulama, wamelichukia jumhurul ulama, jamhuri ya wanawachuoni, kundi kubwa la wanawachuoni wamelichukia jambo li ahli almayyit, kwa wafiwa, an yasna'u ta'aman, jambo la kuandaa chakula, litaqdimihi linnasi, kwa ajili ya kukipeleka hicho chakula kwa watu. Hili jambo ni amrun makruhun. Jumhurul ulama, kundi kubwa la wanawachuoni, wengi katika wanawachuoni wamelichukia jambo hili la watu wafiwa wao kuandaa chakula kwa ajili ya watu wengine. Sawaun kana dhalika fi yaumi almaut, sawa sawa litafanyika hilo katika siku ya msiba, au fi yaumi rabi', au litafanyika katika siku ya nne, au al-ashiri, au litafanyika katika siku ya 10, au al-arba'ina, au litafanyika katika siku ya 40, au ala ra'si sana, au litafanyika mwishoni mwa mwaka. Sawa jambo hilo litafanyika siku ya msiba au litafanyika siku ya nne kwa maana ya hitma, kuhitimisha siku ya tatu, au al-ashir, au itafanyika siku ya 10, au al-arba'ina, au kufanya 40, au ala ra'si sana, au mwishoni mwa mwaka. Fakullu dhalika mazmumun, yote hayo ni mambo yaliyokatazwa na ni mambo yenye kusemwa vibaya katika sharia ya Uislamu. Qala Ibn al-Hummam al-Hanafi, Amesema Ibn al-Hummami al-Hanafi rahimahullahu ta'ala, wa yukrahu ittikhadhu ad-diyafati, na kunachukiza kufanya ugeni, min at-ta'ami, katika chakula, min ahli al-mayyit, kwa wafiwa. Ni jambo linachukiza wewe kufanya ugeni kwa wafiwa, kwenda kula chakula kwa wafiwa, li'annahu, kwa sababu jambo hilo, la ad-diyafa shuri'a fi sururi, limewekwa sharia katika furaha, la fi shururi, si katika mambo ya shari. Wa hiya bid'atun mustaqbahatun, bali kufanya hivyo ni jambo la uzushi mbaya. Intaha min Fath al-Qadir, yameishia hapo maneno yake Al-Sheikh al-Imam Ibn Hummam Al-Hanafi rahimahullah ta'ala katika kitabu Fath al-Qadir mjalladi wa pili ukurasa nambari 142. وقال الحطاب المالكي, na amesema Al-Hattab Al-Maliki rahimahullah ta'ala. Tumemuona mwanawachuoni wa kwanza Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala katika madhehebu ya Kishafi'i, kadhalika al-Imam Ibn Qudama katika madhehebu ya Hanabila, kadhalika al-Imam Ibn Hummam katika madhehebu ya Al-Hanafia, kadhalika al-Imam Al-Hattab katika madhehebu ya Malikia. Anasema amma islahu ahli al-mayyit ta'aman, ama kutengeneza wafi wa chakula, wa jam'u an-nasi alayhi, na kuwakusanya watu juu yake, juu ya hicho chakula, faqad karihahu jama'atun, kwa hakika wamelichukia hilo kundi kubwa katika wanawachuoni, wa'adduhu min albid'i, na wamelihesabu kuwa ni katika uzushi, li'annahu lam yunqal fihi shay'un, kwa sababu jambo hili hapakunukuliwa ndani yake chochote, walaysa dhalika mawdhi'a alwalaim, na haikuwa sehemu ya msiba, ni sehemu ya walima, eti kwamba watu waende wakale wali. Hapana, la hasha wakalla. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala min almawahib aljalil fi sharh Mukhtasar Khalil. Haya ni maneno ya Al-Hattab Al-Maliki rahimahullahu ta'ala, ameyataja katika Mawahib al-Jalil katika sharh ya Mukhtasar al-Khalil mjalladi wa pili ukurasa nambari 228. وقال النووي رحمه الله تعالى, na amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa amma islahu ahli al-mayyit ta'aman, al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i, wa amma islahu ahli al-mayyit ta'aman, na ama kuandaa wafiwa chakula, wa jam'uhum an-nas alayhi, na kuwajumuisha kwa watu juu ya chakula hicho, falam yunqal fihi shay'un, hapakunukuliwa ndani yake chochote, wa huwa bid'atun ghairu mustahabba, na jambo hilo ni uzushi na si sunna. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala min Rawdati at-Talibin, katika kitabu Rawdatu at-Talibin mjalladi wa pili ukurasa nambari 145. Huyu ni al-Imam Shafi'i, al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, amezungumza kwamba jambo la wafiwa kuandaa chakula na kuwajumuisha watu juu ya chakula hicho ni jambo ambalo hapajanukuliwa chochote katika sunna, bali ni jambo la bid'a na si sunna kufanya hivyo. Na ndio maana sisi ahlu sunna wal jamaa kwa kusikiliza haya maneno ya ahlul ilmi ar-rasikhun, wanawachuoni wabobezi, kwa kuyasikiliza maneno yao tukafanyia kazi jambo hili, na ndiyo maana hatuli misibani. Kwa nini hatuli misibani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza sunna, ni sisi ndio tutakikana kuwaandalia wafiwa chakula na sio sisi kwenda kula misibani. Lakini kadhalika ahlul ilmi ar-rasikhun, wanawachuoni wanatuelekeza kuwa kufanya hivyo sisi kwenda kula misibani ni jambo la bid'a, na wafiwa kuandaa chakula kuwaandalia watu wengine, hili ni jambo la uzushi, halikufanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala halikufanyika kwa masahaba wake al-akarim radiyallahu ta'ala anhum bil jami'. وقال ابن قدامة المقدسي رحمه الله تعالى، na amesema al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, fa amma sun'u ahli al-mayyit ta'aman lin-nas, na ama kuandaa wafiwa chakula kwa ajili ya watu, famakruhun, jambo hili ni makruhu, lianna fihi ziyadatan ala musibatihim, kwa sababu ndani yake kuna kuzidisha msiba wao. Yani wao wamepatwa na msiba wa kuondokewa na baba, kuondokewa na mama, kuondokewa na ndugu, kuondokewa na mtoto, kisha wewe uende kula kwa wao, uanze tena kuwafikirisha Namna ya kupata pesa ya kuwalisha watu waliokusanyika, kadamnasi ya watu waliokusanyika. Anasema al-Imam Ibn Qudama, lianna fihi ziyadatan ala musibatihim, kwa sababu ndani yake kuna kuzidisha msiba wao. Waweza kumwona mtu analia ukadhani akilia kwa sababu ya yule maiti aliyekufa, bali kumbe analia kwa sababu ya zile pesa, anawaza na kufikiria tatoa wapi pesa ya kuwalisha watu wote hawa waliokuja katika msiba wao. Kwa hivyo jambo hili ndani yake kuna kuzidisha musiba wa wale wafiwa waliofiwa, wa shughlan lahum ila shughlihim, na ni kuwashughulisha wao juu ya shughuli yao. Tayari wameshapatwa na shughuli ya kwanza ya kuondokewa na kipenzi wao, ya kuondokewa na baba yao, ya kuondokewa na mama yao, ya kuondokewa na ndugu yao. Hiyo ni shughuli ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotangulia aliwaambia, faqad atahum ma yashghaluhum, kwa hakika limewaendea wao na limewajia wao lile jambo ambalo linalowashughulisha wao. Kwa maana ya kwamba msiba ni jambo lenye kushughulisha. Yatosha peke yake kuondokewa na kipenzi chako kuwa ni jambo lenye kushughulisha, kisha ipatikane shughuli nyingine ya kuanza kuwaza na kufikiria hawa watu watakula wapi, watakula chakula gani. Sana sema kwa sababu kufanya hivyo ndani yake kuna kuwazidishia wao msiba, wa shughlan lahum ila shughlihim, na ni kuwazidishia wao shughuli juu ya shughuli. Watashabbuhan bisun'i ahli aljahiliya, na mbaya zaidi ni kujifananisha na kufanya vile vitendo walivyokuwa wakivifanya ahli aljahiliya, watu wa jahiliya, kabla bi'thati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kutumilizwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo walikuwa wakiyafanya watu wa ahlul jahiliya, watu wa kipindi cha jahiliya. Ama alipokuja mtume sallallahu alaihi wasallam na akawajuza watu kuwa jambo la msiba ni jambo lenye kuwashughulisha wao, watu hawakuendelea na tabia ya kula misibani. Ikawa wao sasa ndio wanaowaandalia wafiwa na kuwapelekea chakula wafiwa. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala, yameishia hapo maneno yake rahimahullahu ta'ala min al-Mughni, katika kitabu Al-Mughni mjalladi wa 3 ukurasa nambari 497. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى، na amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ambao wao wanasema ndio shekhe lao kubwa la Kiwahabi. Shekhe lao kubwa la Kiwahabi ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, yeye ni wa miaka 600 na kitu. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab amefariki mwaka 1000 na kitu, mwaka 600 na kitu na 1000 na kitu, wapi na wapi? Vipi wamnasibisha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Uwahabi hali ya kuwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab amekuja baadaye, baada ya kufa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwa miaka mingi, kwa karne nyingi? Kisha wanasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ndiyo shekhe lao kubwa la Kiwahabi. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa amma san'atu ahli al-mayyit ta'aman, na amma kuandaa wafiwa chakula, yad'una an-nasa ilayhi, na wakawaita watu katika chakula hicho, fahadha ghairu mashru'in, jambo hili haliko katika sharia, ni kinyume na sharia. Wa inma huwa bid'atun, na hakika si vinginevyo kufanya hivyo ni uzushi. Bal qad qala Jarir ibn Abdullah al-Bajali as-sahabi al-jalil radiyallahu ta'ala anhu, bali kwa hakika amesema Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu ta'ala anhu, kunna, tulikuwa sisi masahaba, na'uddu lijtimaa ila ahli almayit, tulikuwa tunahesabu jambo la kukusanyika kwa wafiwa. Kunna, tulikuwa sisi masahaba al-akarim radiyallahu ta'ala anhum biljami' na'uddu lijtimaa, tulikuwa tunahesabu jambo la kukusanyika ila ahli almayit, kwa wafiwa, wa san'atahum at-ta'ama, na kuandaa kwao chakula hao wafiwa, linnasi, kwa ajili ya watu, minan niyahati, ni katika kuomboleza. Kufanya hivyo wafiwa wanapoandaa chakula wakawaandalia watu wengine, hiyo ni katika jambo la kuomboleza, na maombolezo ni katika mila za watu wa magharibi. Waislamu hawana maombolezo. Wa innama almustahabbu, na hakika si vinginevyo jambo la sunna. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema wa innama almustahabbu, na hakika si vinginevyo jambo la sunna lenye kupendekezwa katika sunna, idha mata almayitu, Pindi anapokufa mayit, an yusnaa li ahlihi ta'amun, ni kuandaa kwa ajili ya watu wake chakula, ni kuandaliwa chakula kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya wafiwa. Wafiwa wao ndio wanatakiwa waandaliwe chakula na sio wao kuandaa chakula. Hilo ndilo jambo la sunna. Intaha kalamuhu rahimahullah ta'ala min majmu'i al-fatawa, katika kitabu Majmu'u al-Fatawa mjalladi wa 24 ukurasa nambari 316. Wa fi fatawa al-lajnati ad-daima, na katika fatawa ya al-lajnatu ad-daima liliftai walbuhuth al-ilmiya mjalladi wa 9 ukurasa nambari 145, wanasema ahlul ilmi, amma sun'u ahli al-mayyit ta'aman, ama kuandaa wafiwa chakula, linnasi, kwa ajili ya watu, watikhadhuhum dhalika adatan lahum, na kulifanya hilo ni mazoea yao, watikhadhuhum dhalika adatan lahum, na kulifanya hilo ndiyo mazoea yao, ni kawaida yao kufanya hivyo. Faghairu ma'rufin fima na'lamu 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, jambo hili si lenye kufahamika katika yale tunayoyajua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala an khulafaihi ar-rashidin, wala kutoka kwa makhalifa wake waongofu, bal huwa bid'atun, bali kufanya hivyo ni uzushi. Fayambaghi tarkuha, yatakikana kuuacha uzushi huu, lima fiha min shughli ahli almayyit ila shughlihim, kwa yale yaliyomo ndani yake katika kuwashughulisha wafiwa juu ya shughuli yao, walima fiha min atashabbuhi bisun'i ahli aljahiliya, na kwa yale yaliyomo ndani yake katika kujifananisha na yale waliokuwa wakiyafanya ahli aljahiliya, wal-i'rad an sunnati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na kupuuzia mwenendo na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa khulafaihi ar-rashidin, na makhalifa wake waongofu ar-rashidin radiyallahu anhum. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Maneno ya wanawachuoni yameishia hapo katika fatawa al-lajnatu daima rahimahumullahu ta'ala. Waqalu, na wakasema ahlul ilmi, amma ma yaf'aluhu ahli almayyit alyawma, ama yale ambayo wanayafanya wafiwa leo hii, min asha'in wa arba'iniya, katika kuandaa chakula na kufanya 40, fala asla lahu, ni jambo ambalo halina asili katika sharia ya Uislamu. Wa idha aradu sadaqata 'anil mayyit, na ikiwa wafiwa watataka kutoa sadaka kutokana na maiti wao, wamtolee sadaka maiti wao, biit'ami at'am, kwa kutaka kulishiliza chakula, fayambaghi, basi yatakikana, alla yataqayyadu biyawmin muayyani, yatakikana wasifunge siku maalumu. Kama wataka wao kutoa sadaka kwa ajili ya maiti wao, kutoa sadaka ima ikawa ni chakula, basi hawataki.